Sheikh, ziko sababu
Hili swali limeisha hili.
ili swali ndio mwendelezo wa haya. Ni kwamba ziko sababu za kushuka kwa aya na ziko sababu za kushuka kwa hadithi. Kuna kafiri yoyote ambaye labda alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza swali la kisayansi ambalo leo katika ulimwengu linaleta maajabu makubwa katika taaluma za kisayansi?
Sawa sana, ni maswali mengi, lakini labda turudi katika njama za Makuraishi. Makuraishi walipomshindwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hoja, walipomshindwa kwa hoja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliamua kutaka msaada wa hoja kutoka kwa Mayahudi. Na wao ni kama sisi tunavyoamini Mayahudi leo. Baadhi yetu tumezama, tuko minded confiscated, mindly confiscated, kwamba tumetekwa kiakili, mindly confiscated na Mayahudi, kwamba Mayahudi ni watu bora, ni watu wenye taaluma, ni watu wa juu. Basi hii haikuwepo hivi tu, ilikuwepo tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Makuraishi waliamini kwamba atakayewamuweza Mtume Muhammad kwa hoja ni Yahudi, tena wanawazuoni wa Kiyahudi, wasomi wa Kiyahudi. Wakamwambia kwamba yuko mtu ambaye anayedai kwamba ni mtume, labda tutoe hiyo, ni mtume. Huyu anayedai ni mtume, tunaomba bwana ukashindane naye hoja. Yule Yahudi akasema, la as'alanna shay'an la ya'lamuhu illa nabiyya, mimi nitamuuliza jambo, hilo jambo hajui yoyote ila lazima huyo anayejua ni mtume. Kufika Makuraishi wamekusanyika mbele ya Mtume Muhammad, kwa sababu lengo lao ni mtume aadhirike kwamba huyu haya hayajui. Kufika wakamuuliza, mimma khuliqal insanu ya Muhammadu, ni kutokana na nini ameumbwa mtu mwanadamu, kama kutokana na nini? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya mambo makubwa Mwenyezi Mungu aliyompa ni kuisoma akili ya mtu, ni kuisoma akili ya mtu. Ndio ile hadithu nasa biqadri uquli, ndiye Mtume alikuwa nayo sana. Zungumza na mtu kwa kiwango cha akili yake. Hakumpeleka kwamba alijua huyu Yahudi, ukimwambia kaumbwa kutokana na udongo itakuwa shida kwake. Alimwambia tu mimai rajuli wa maul mar'ati, ni kutokana na mbegu ya uzazi ya mwanamume na mbegu ya uzazi ya mwanamke. Ndio mwanadamu kama kwamba ni mchanganyiko wa mbegu za uzazi ya mwanamume na mwanamke, na ndio Qur'ani inavyosema sura ya 72 aya ya 2, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na mchanganyiko wa mbegu ya kike na mbegu ya kiume. Kwanza hapa katika lile swali la mwanzo uliouliza, kuna neno hapo amshaji, ni neno la ajabu sana katika lile swali uliouliza lile lile la mwanzo, alafu nitakujibu na hili nikupe faida ile la kwanza kwamba hii amshaji, unajua ni jamu, ni plural ya neno mushji, na mushji alivyofasiri Abdullah bin Abbas aya hii. Na tunaposema Abdullah bin Abbas ni imamu al-mufassiri, ndiye bingwa wa tafsiri. Yeye alisema aimaul mar'ati idha jitamaa wakhtalata, amshaji ni kwamba ni mbegu ya kike na mbegu ya kiume pindi zinapokutana na kuchanganyikana. Hapo waweza kuuliza, mbona kumetumika neno maun, maurajuli, mau si maji, maurajuli wa maul mar'ati tamaku. Hii ni kwamba inachokusudiwa ni mbegu, sio maji. Sale maji Maji yale hayawezi kumfanya mtu akawa mwanamume, hayahusiki. Mbegu ndio ndani ya yale maji kunakaa mbegu za uzazi. Sasa kwa nini umetajwa mau rajul wa mau mar'a? Ni dhukira almahallu biiradati lhali, ni watu wa balagha. Dhukira almahallu biiradati lhali, kumetajwa mahala, lakini kuna kusudiwa kitu kinachokaa hapo. Kinachokaa katika zile mbegu, katika yale maji ni mbegu za uzazi. Na haya sio maneno ninayotunga mimi, ni Qur'ani. Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. Unaona hapo, hivi mwanadamu hakuwa ni mbegu ya uzazi tena ndani ya manii yenye kutolewa kwa kuruka. Ina maana kuna kitu kinachoitwa maji ya uzazi ambayo ndio manii, lakini kuna nutfa ambayo ndio mbegu ya uzazi. Sasa mau rajuli anatafsiri mbegu ya uzazi ya mwanamume, wa maul mar'ati, na mbegu ya uzazi ya mwanamke, idha jitamaa wakhtalata, mahala ambapo kuna miujiza mikubwa ya wanawazuoni wa Kiislamu wamezungumza vipi sayansi, mojawapo ni ya maneno ya Abdullah bin Abbas, idha jitamaa, pindi anapokutana, wakhtalata, na ikachanganyikana. Kuna tofauti gani? Kwanza yale maji yanakutana, ni kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamume ni mdudu kabisa, ni mdudu kabisa ambaye ana umbo, ana kichwa, umbo la kati, ana mkia. Inapoingia katika yai la kike, kwanza kunaanza kukutana, ndio ijtimaa aliyozungumzia Abdullah bin Abbas. Lakini kukutana huku kuna kitu kichwani kwake, kichwa chake kinaitwa acrosome. Ile acrosome anatoa kitu kemikali, ile kemikali kazi yake ni kusoften, ni kulainisha ukuta, ni kulainisha ukuta wa mbegu ya kike. Ikilainisha ukuta wa mbegu ya kike ndio inachanganyikana. Ndio hapo Abdullah ibn Abbas akasema ma'u rajuli wa ma'u lmar'ati idha jitamaa wakhtalata. Kwa sababu gani inakuwa hivi? Kwa sababu ngozi ya yai lile la mwanamke ni ngumu sana, ngumu sana, ni vitelline membrane. Sasa ule ugumu wake haiwezi ikatoboka kirahisi akaingia mbegu ya kiume, isipokuwa mpaka kuwe ilainishwe, iwe softened. Sasa tunachokisema hapo, wanawazuoni wa Kiislamu walishazizungumza hizi dhana za elimu inayoonekana ya kisasa katika miaka mingi iliyopita, kwa sababu hiki alichokizungumza Abdullahi ibn Abbas ndio katika hiyo tafsiri ya sura ya 76 ya pili ndicho kinachozungumzwa leo katika elimu ya sayansi ya kisasa, ambapo anasema ni union of male and female gametes, kwamba kitu kinachoitwa fertilization, kwamba ni union of male and female gametes to form a zygote, kwamba ni muunganiko wa mbegu ya kike na ya kiume eh? Alafu ikishaunganika inatengeneza kitu kinachoitwa zygote. Unajua zygote ni nini? Ndio inaitwa alaqa, pande la damu. Zygote ni pande la damu, ndio alaqa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqin, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Pande la damu ni ndio inayozalishwa kutokana na amshaji. Kwa hiyo kwenye swali lako la msingi, ni kweli makafiri walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika kumfuata Mtume wakaja kumuuliza maswali ambayo na mtiririko wa sayansi kiasi hicho ambacho tulichokieleza. Yule Yahudi, nini matokeo yake? Yahudi alipojibiwa vile akawa anaondoka. Kuondoka, Mtume akamuita akamwambia, amma nutfatu rajuli fanutfatun ghalidha, ama hii mbegu ya uzazi ya mwanamume Ni mbegu ya uzazi ambayo ni nzito. Minha al-azmu wal asabu, azmu wal minha al-azmu wal asabu, kutokana nayo kunatengenezeka mifupa na hii misuli au mishipa hii ambayo ni migumu. Wa amma nutfatu lmar'ati, na ama mbegu ya uzazi ya mwanamke, fa nutfatu raqiqa.
Hapo Mtume anamjibu maswali ambayo yeye hakuyauliza, ameitangulia akili yake.
Hakuyauliza ni ametangulia akili yake akijua huyu labda atakuja kutaka tena hiyo, ama hii mbegu ya uzazi ya mwanamke ni raqiqa, ni nyepesi. Minha, asema kutokana nayo imetokana damu wa lahmu, damu na nyama, na hivi vitu vyote vya laini laini vya mapambo katika mili yetu ni mchango wa mama. Ama hivi vizito, mifupa, meno na kadhalika ni mchango wa baba. Sasa huu bwana, hii ni swali lile kwamba Mayahudi namna gani, lakini baada ya pale hakumwita tena ya Muhammad, alikuwa akimwita ya Rasulullah. Nini kilichotokea kwa wale wa Makuraishi? Walimsikia Makuraishi, walimsikia yule Myahudi akimwambia Mtume, innaka la rasulullahi haqqun, innaka la rasulullahi haqqan, hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli.